Bwana Yesu asifiwe. Sema haleluya. Labda mnajua kwa nini mmefika hapa na kwa nini nimewaita. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka tu ambaye unakaa hapa waambie mwenzako ya kwamba ile uongo ya community na umbea inaisha. Mbona hujamwambia? Ninakuambia umwambie ile ongo, umbea na kijiweni ya community inaisha. Bwana Yesu asifiwe. Mumekuja hapa mbele za Wakristo kama watumishi na kama kielelezo. Ninyi ni barua ambayo itasomwa na kila mtu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima matendo yako yajulikane leo. Mama pasta, ile bongo yako inaisha. Kufukuza watu nyumbani inaisha. Kuvimba vimba inaisha. Hey, alimwombea kwa nini inaisha. Ule mama awe na bifu na wewe, asikuwe nayo, akikuja ataombewa tu. Tena sebuleni mwa nani? Tuniambie, sebuleni kwa nani? Kwako. Bwana Yesu asifiwe. Hey, mimi mpendaki, haumpendaki, lakini mume wako ni mume wako. Leo tunampa madaraka ya kuwa baba wa wengine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sijakuja kubariki wa vijana wa kulea dread kwa kichwa na kuvala longe imeshuka mpaka mwili unaonekana. Hapana. Nimekuja kubariki vijana ambao ni Wakristo na watumishi wa Bwana, ambao ni mashujaa. Bwana Yesu asifiwe. Sijakuja kubariki watumishi walevi, wa malaya na ambao hawajielewi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sijakuja kubariki wamama ambao wanalea makucha, hawana muda wa kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wala sijaja kubariki wadada wa kujiuza. Hapana. Lazima msomwe na watu. Ninyi ni barua inayosomwa na watu. Na leo umealikwa kuombea watu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Ebeneza, hao mmewachunguza wanaenea. Bwana Yesu asifiwe. Nipatie ruhusa watu wawili wakuje kuwatoa wale ambao hawastahili waende. Ni right wala sio right? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Albert, unaweza kunichagulia wenye hawastahili waende nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hawa wasio wamepitishwa na Ezra na baraza yake, lakini wapitishwa na kanisa. Kanisa ndiyo inachagua watumishi, sio baraza inachagua watumishi. Maana hawatakuwa watumishi wa hawa, ni watumishi wenu. Sasa kama hawa hawaenei, watawatumikia kazi namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asha alileta maji huku, wamewapatia maji bado. Hata kama nitamuombea, akileta maji akakuima, uniambie nimtenge baada kisha ibada. Maana hajakuja, hajachaguliwa kuanza kubagua watu. Amechaguliwa ili awatumikie watu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Baba, sijakuja kukuombea uanze uambie wasichana ulipewa kwa bure pana.
Naomba kupatie kwa bure. Bwana Yesu asifiwe. Ninyi ni barua hapa kanisani, lakini pia ninyi ni barua ndani ya community. Behavior yako iko namna gani? Wakorintho wa pili sura yake ya 3. Msomaji nisaidie.
Wakorintho wa pili sura yake ya 3
Anza mstari wake wa kwanza.
mstari wake wa kwanza.
Ndiyo.
Wakorintho wa pili,
Haya tu yatakusaidia, sitaenda mbali sana. Nataka unielewe. Ndiyo. Soma na sauti.
Tuko hapo sura ya 3 ya Wakorintho wa pili mstari wa kwanza hadi wa 3 inasema hivi:
Ndiyo.
Je, tunaanza tena kujipendekeza?
Je, tunaanza tena kujipendekeza?
Je, tunahitaji barua ya utambulisho kwenu?
Je, tunahitaji barua ya utambulisho? Sio wale wanatembea kwa barabara, I'm a prophet. Hapana, niko mtumishi wa Bwana. Hapana, mtumishi wa Bwana hatembeake na karama kukichwa. Mtumishi wa Bwana watu wanajua kazi ambayo anaifanya. Ni watu wanamtangaza, si yeye kujitangaza. Hatuhitaji barua kutoka kwenu, maana tutawasoma ninyi kama mnastahili ama. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo, endelea.
Au kutoka kwenu kama watu wengine?
Wale watu ambao wanajisifu. Prophet number 1, can I prophesy? Yes, prophet. Hapana. Hiyo biashara hatuitaki kwenu. Tunataka matendo yenu. Ndiyo.
Ndiyo, nyinyi wenyewe ni barua yetu.
Sikia, ninyi wenyewe ni barua. Tunapokuona jinsi unavaa, jinsi unatembea, jinsi unasema, jinsi unapokea watu, jinsi tutakusoma wewe ni nani. Ndiyo, endelea.
Barua iliyoandikwa mioyoni mwetu, kila mtu aione na kuisoma.
Barua ambayo imeandikwa mioyoni mwetu, kila mmoja aione na kuisoma. Utasomwa na kila mtu. Ndiyo.
Ni dhahiri kwamba nyinyi ni barua ya Kristo aliyoipeleka kwa mikono yetu.
Ninyi ni barua ya Kristo kwenye kanisa la Ebeneza. Ninyi ni barua ya Kristo kuanzia leo ndani ya community. Lazima watu waseme huyu dada amebadilika. Haiko ule wa kumwambia dada, mbona unakosaka adabu? Nakosaka adabu we umbwa. Nimetukana nani? Eh? Mjakazi ashas kanisani, we umbwa, kiwerewere. Kisha unakuja kanisani, Bwana anasema nilipokuwa nikiandaa somo, Bwana amesema na mimi. Kweli? Saa ngapi? Kwa njia gani? Mtukanaji. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikuja kuombea kijana wa saa 2 ya usiku chini ya miti ya rogoropa. Unahubiri nani? Unahubiri nani hiyo saa 2? Siniambie unahubiri nani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni mimi nawapaka mafuta, mkiwaona munipe taarifa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasema ni mimi ninawapaka mafuta, mkiwaambia munipe taarifa, maana wamekuja kuleta kondoo, si kupoteza kondoo.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Malizia.
Ni dhahiri kwamba nyinyi ni barua ya Kristo peleka kwa mikono yetu.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Barua yenyewe imeandikwa si kwa wino, kwa Roho wa Mungu aliye hai.
Barua ambayo haikuandikwa kwa wino, lakini ni Roho wa Bwana ambaye anawatia nguvu leo.
na kuwakamilisha ninyi kama watumishi, na kusimama mbele ya umati na kuanza kutangaza habari njema. Hapana habari za kambi, hapana habari za siasa, hapana habari za mambo yasiyoeleweka, bali habari za kuanzia leo. Mpunguze Facebook na WhatsApp, mwanze kusoma neno la nani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mama, sijakuombea leo kuteka wanaume. Sijui pasta, karibu chai nyumbani, kumbe chai na mwili vinaenda pamoja. Hapana, nakataa. Nimekubariki leo ili uwe mama mtumishi ndani ya kanisa ambayo unawaleta watu kwa nani?
Na Yesu.
Kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mama Paul, ninaombea mume wako leo ili avunje uchoyo yenye uko nayo. Anza kupanaka maji. Kuna watu wengine wakija kwetu hawahitaji maombi, wanahitaji mia ndani ya mfuko. Sio kila mtu utamuombea. Wengine wapatie nini? Chakula. Wengine wana mahitaji ya njaa, hawana mahitaji ya Bwana amesema utaenda Ulaya. Au nakosea?
Kweli kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mama, tosha ile lugha, si wote tuko wakimbizi, tunaishi kwa ration. Ration yako utaichangia na huyu mama akiwa na uhitaji, na kama hautaweza ambia huyu baba tuviachie hapa.
Hallelujah.
Watakapofika nyumbani kwa mchungaji wapate nini? Wapate nini?
Lord.
Hey, moto moyoni. Na jina la Bwana lifanye nini?
Ubarikiwe.
Na jina la Bwana lifanye nini?
Ubarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baba, samahani kidogo. Mkristo hapa iko wapi? Kuja. Rene, kuja hapa. Ha? Kuja. Kama hii hautaielewa na kesho hautaielewa. Sijakuombea ili uwe mfalme. Beba. Beba mchungaji. Beba mchungaji na mwingine. Hatua mkuje.
Hallelujah.
Mchungaji atembeage na miguu? Hapana. Sijakuombea uwe mfalme, nimekuombea uwabebe watu kwa mgongo. Ingia kwa mgongo, panda kwa mgongo, beba. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Upako hautaisha.
Bwana Yesu asifiwe. Sio wewe wakubebe, wewe ubabebe, maana wewe ni daktari, wewe ni baba, wewe ni mchungaji. Kondoo akiumia, kondoo haibebi mchungaji. Mchungaji anabeba.
Kondoo.
Siku leo sikupandishe madhabahu kama mfalme na kupandisha madhabahu kama mfanyakazi.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ile lugha dixit magister, le roi dit, mfalme amesema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuya hapa. Israeli, kuya hapa. Mzee nisaidie hivi. Sadiki kuja. Kuja.
Gambela kuja. Kuja tu. Kaa hapo. Kamata kiti ya karibu, saidie na kiti ya karibu. Ninyi mnasimama hapa, mko baraza ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Saidie na kiti ya karibu, mko baraza ya kanisa. Baba kuja. Baba, sijali utakuja. Kuja. Leta kiti ya mchungaji. Aha. Kuanzia leo mimi ndio pastor wenu. Kuanzia leo niliombewa sababu ninakamilika. Kuanzia leo ukitaka mashauri unione inbox. Ukiyataka mashauri unione inbox. Nikiwa kwenye kikao, mimi Paul nitakutenga. Hauna ruhusa ya kutenga mtu hawa wasiokubaliana na wewe. Lazima ukuje ukae nao. Lazima ukuje upatie maendeleo. Lazima ukuje pia uwalee. Mchungaji anaweza akalea nabii, akalea apostle, akalea mchungaji mwenzake, lakini nabii hawezi kumlea mchungaji. Ndiyo sababu na wewe kama ni nabii hauko juu ya kichwa ya huyu baba. Huyu ni baba yako, hata kama unasema hapana. Huyu ni nani? Huyu ni nani? Sema na sauti.
Ni baba.
Kesho usiniambie au nishindie kitu. Kesho usiniambie I'm the prophet. Kesho usiniambie mie njoo nasemaka na Mungu. Hakuna nabii pasipo malaika wa kanisa. Na kama unatabiri ni chini ya mafuta ya mchungaji. Haya madhabahu yasipokuwepo yakupe nguvu, na sio wewe baba wa madhabahu. Baba wa madhabahu ni yeye. Ukiinua kiburi na taarifa ikafika, utaenda kwa mlango utabirie nje, hapana kanisani. Kesho usiniambie nilisoma, niko na degree. Mchungaji hana lolote. Mungu anahitaji na degree ndani ya kanisa. Mungu anahitaji mathematics mkanisa. Ndio. Mungu anahitaji mathematics mkanisa. Anahitaji sijue Kiganda kanisani. Anahitaji hata Kifaransa kanisani. Hello oh bonjour. Bonjour. Hey, mko wapi?
Bonjour.
Bonjour.
Oui, bonjour.
Ah. Kesho usiniambie ya kwamba mimi nina masomo ya teolojia kumshindia mchungaji. Ataniambia nini? Kesho usianze kuongea hivyo. Na kesho usianze kuniambia niko MP wa Kakuma. Chagua kuwa MP au kuwa mtumishi wa Mungu. Kuna ofisi ya MP na ofisi ya mchungaji.
Kabisa.
Kwa hiyo kama mtainua kiburi juu yake hamfai, na kama utainua kiburi juu yao haufai. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baba, kesho usiitishe MP, usiitishe kikao cha kanisa. Utaitisha kama nani? Yuko MP. Nabii, usiitishe kikao ya kanisa. Hauna mamlaka. Lakini yale mamlaka yasikutie kiburi. Tuondoke.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninyi ni barua. Somaji anisomee haraka 6 Wakorintho wa pili 6 anzia 1.
Wakorintho wa pili sura yake ya 6 mstari wa kwanza, Kiswahili hiki.
Sema na sauti watasikia, sina muda wa mafasilio.
Basi tukiwa wafanyakazi pamoja na Mungu,
Sikia. Basi tukiwa wafanyakazi pamoja na Mungu,
tunawasihi msikubali ile neema mliyopokea kutoka kwa Mungu ipotee bure.
msikubali kuwa mtumishi wa Mungu ni neema, na wala msikubali hiyo neema ya Bwana ipotee bure. Ndiyo
Mungu asema hivi:
Mungu ambaye amewaita anasema hivi,
wakati wa kufaa nimekusikiliza,
wakati wa kufaa nimekusikiliza,
wakati wa wokovu nikakusaidia.
na wakati wa wokovu nikakusaidia. Nataka unisikilize mpendwa. Ndiyo.
Basi sasa ndio wakati wa kufaa,
Sasa leo ambao mnapanda haya madhabahu ndiyo wakati wa kufaa, kwa sababu ninyi wote ni watumishi wa madhabahu. Sitakuombea huko, nitakuombea kwenye haya madhabahu. Ukiwa utaenda kinyume na haya madhabahu, basi akushughulikie. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo.
sasa ndio siku ya wokovu.
Sasa leo ni siku ya kuhakikisha wokovu wako. Ndiyo.
Mstari wa 3.
Aha.
Kusudi tusiwe na lawama yoyote katika utumishi wetu.
Kusudi tusiwe na lawama yoyote katika utumishi wetu, tusiwe vikwazo.
Hatupendi kumwekea mtu yeyote kizuizi chochote.
Hey, hamjaitwa muwe vikwazo na vizuizi kwa watumishi, kwa Wakristo. Hapana. Ndiyo.
Badala yake tunajionyesha kuwa kweli watumishi wa Mungu kwa kila kitu,
Ndiyo. Asante, endelea.
kwa uvumilivu mwingi wakati wa mateso,
Kwa uvumilivu mwingi wakati wa mateso,
shida na taabu.
chini ya taabu.
Tumepigwa, tumetiwa gerezani
Hey, kama hamjapigwa mtapigwa,
na kuzomewa hadharani.
mtazomewa hadharani. Ule ni mtumishi gani? Ni mjakazi gani? Ndiyo.
Tumefanya kazi tukachoka,
Tumefanya kazi tumechoka,
tumekesha na kukaa bila kula.
tumekesha kama watumishi, tukakaa bila kula.
Tunajionyesha kuwa watumishi wa Mungu kwa usafi wa moyo,
Tunajionesha kuwa watumishi wa Mungu kwa usafi wa moyo, elimu,
elimu, uvumilivu na wema,
kuwa mvumilivu na kuwa mtu mwema,
kwa Roho Mtakatifu,
kwa Roho Mtakatifu,
kwa upendo usio na unafiki,
kwa upendo usiokuwa na unafiki,
kwa ujumbe wa kweli na kwa nguvu ya Mungu.
kwa ujumbe wa kweli na kwa nguvu ya Mungu.
Uadilifu ndio silaha yetu
Uadilifu ndiyo silaha yako kwa kila upande.
kila upande. Tuko tayari kupata heshima na kudharauliwa.
Sikia, kama watumishi wa Mungu, we usicheze na mie, niko mtumishi wa Mungu. Kwa heshima gani wakuheshimie? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Msianze kwa intimidate watu eti mko watumishi wa Mungu. Matendo yenu ndiyo yawashuhudie usiku na mchana. Ndiyo.
Tuko tayari kulaumiwa na kusifiwa.
Tuko tayari kulaumiwa na kusifiwa.
Twadhaniwa kuwa waongo,
Tunadhaniwa ya kwamba sisi ni waongo,
kumbe twasema kweli.
kumbe katika hayo tunasema ukweli.
Kama wasiojulikana,
Kama watu wasiojulikana,
kumbe twajulikana kote.
kumbe tunajulikana kote.
Kama waliokufa,
Kama watu waliokufa,
lakini muonavyo sisi ni hai kabisa.
lakini sisi tu hai kabisa.
Ingawa tumeharibiwa,
Ingawa tumejaribiwa,
hatukuuawa.
hatukuuawa.
Ingawa tunayo huzuni,
Ingawa tuna huzuni,
twafurahi daima.
tunafurahi daima.
Ingawa tu maskini,
Ingawa sisi tunaonekana maskini,
twatajirisha watu wengi.
twakadirisha watu wengi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Aha.
Twaonekana kuwa watu wasio na chochote.
Tunaonekana kuwa watu ambao hawana chochote.
Tumezungumza nanyi kwa unyofu,
Tumezungumza nanyi kwa unyofu,
mioyo yetu iko wazi kabisa.
mioyo yetu iko wazi kabisa,
Kama mnaona kuna kizuizi chochote kile,
na kama kuna kizuizi chochote kile,
kizuizi hicho kiko kwenu ninyi wenyewe.
na kama matendo yenu yatakuwa sahihi, hamtakuwa na vizuizi, lakini vizuizi vitatoka huku nyuma. Na kama ni ninyi mtakuwa vizuizi, heri msingeliombewa leo. Lakini kama mtakuwa vielelezo, msimame na kuwatumikia hawa watu. Malizia.
Kama mnaona kuna kizuizi chochote kile, kizuizi hicho kiko kwenu ninyi wenyewe na si kwa upande wetu.
Ndiyo, ndiyo, na si kwa upande wetu.
Sasa nasema nanyi kama watoto wangu,
Sasa leo nasema nanyi kama watoto wangu,
wekeni mioyo yenu wazi kama nasi tunavyofanya.
wekeni mioyo yenu kuwa wazi na kusimama kwa utumishi.
Amina.
Na Bwana abariki neno lake kwetu na kwenu. Amen.
Amen.